Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi
Jiandae naibu waziri.
na mimi niweze kuchangia Wizara ya Mambo ya Nje. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, tunaona bidii ya kazi yake anayoifanya, aendelee kurudisha mahusiano ambayo yalivurugika. Mheshimiwa Naibu Spika, asilimia 90 ya Watanzania wa hali ya chini tunategemea sana bidhaa kutoka China, na Watanzania wale wa kawaida kabisa na hata humu sisi wenyewe wabunge. Naibu Spika, sasa hivi Watanzania wengi pale Kariakoo wamekula hasara kubwa sana, na wenzetu wa China ni wajanja kweli. Watu wengi wanaoagiza bidhaa mtandaoni mara nyingi inapokuja Tanzania inakuwa tofauti na kitu ulichokiagiza. Ulichoonyeshwa ni kingine na kilichokuja kwenye kontena ni kingine, na hata ukirudi kwenye address ya kule China unakuta ameshabadilisha na address. Kwa hiyo watu wengi wanakula hasara. Biashara zingine, Mheshimiwa Spika, kama za Kariakoo, za nguo, za urembo, zinahitaji choice ya macho, sio ya mtandao. Leo ukienda Kariakoo inakufa, Mheshimiwa Naibu Spika, wewe mwenyewe ni mashahidi. Ukienda Uganda na Kenya, wenzetu sasa hivi tunatoka Tanzania kwenda kununua bidhaa Uganda na Kenya. Tuone namna wapi tulikosea, turudishe mahusiano, lakini lazima na wao wawe fair. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, leo Wachina wako kila kata wanachezesha kamari. Yaani kuja kwetu Tanzania hakuna corona, ila sisi tukienda kwao kule kuna tatizo. Mahusiano tuyatafute kote kote, kwa sababu na wao wenyewe wanafaidika na Tanzania, waone namna ya kulegeza. Mimi nadhani kwenye Afrika ni nchi Tanzania peke yake ambayo leo ukienda kila kata asubuhi saa 3 utamkuta Mchina anakusanya hela kwenye kamari. Sasa sisi kwenda kule ni kwa sababu ya yale mahusiano ambayo tumeyajenga pamoja na, lakini ukienda kwenye biashara za madini wamejaa Wachina, ukienda kwenye contract za miradi wamejaa Wachina, ukienda kila kazi ambayo ina maslahi makubwa wako Wachina. Wao kuja huku, Mheshimiwa Spika, inakuwa ngumu. Na mimi mwenyewe, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni mfano mzuri tu na Mheshimiwa Amali hapa. Tumeagiza mitambo, unaonyeshwa Katapila, lakini imekuja mitambo ya Kichina. Mpaka leo Mheshimiwa Hussein Kasu hapa amesimamisha mtambo kwa sababu wataalamu hawezi kuja eti kuna corona, ila kuja kuchezesha kamari wapo. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Balozi, mtuelewe, mtusaidie. Watanzania wengi waliotajirika wametajirika na China. Kulikuwa na maonyesho, tunaenda kujifunza maonyesho ya teknolojia za kisasa. Ni vizuri waangalie namna ya kuachia yale mahusiano vizuri kabisa, ili tuweze kwenda kama tulivyokuwa tunaenda zamani. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni swala ambalo kila mwaka humu bungeni huwa linazungumzwa la uraia pacha. Hofu yangu mimi najiuliza ni nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Yaani tunaweka kikwazo kwamba mtu aliyekuwa nje, Mtanzania ambaye nikimsomesha mwanangu akimaliza akasema baba nimepata kazi, akafanya maarifa yake akapata uraia, kurudi Tanzania anakuwa ni mgeni. Hii ni uonevu mkubwa sana Mheshimiwa Spika. Tunapoteza watoto wetu, tunawanyima fursa kwa sababu ya vitu ambavyo mimi nadhani ni hofu ya kisiasa pia. Sababu mnasema eti haruhusiwi kugombea kazi ya kisiasa. Kwa nini? Yaani kwa tatizo gani? Mtu amesoma, amepata knowledge kubwa, akirudi akiwa waziri hapa, ndo watu tunaowataka tubadilishe mawazo tofauti. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa, ili alikuepeki, hata mkilikwepa Mheshimiwa Spika, jaribu kufanya analysis ya Wahindi matajiri hapa Tanzania. Wote wana uraia mbili. Utamkuta ni Mtanzania ana passport lakini ana Canada passport na ana Uingereza. Kwa kwetu sisi tuna hofu. Leo ukienda Uingereza, juzi nilikuwa naangalia TV, tumepata diwani Msukuma wa Anzera kule jimboni kwangu, kapata Uingereza. Tuna mawaziri wako sijui Canada. Tunaona wivu gani? Tunasomesha nje ili tupate mawazo mapya. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naiomba wizara hizi hofu tuziondoe, turudishe tu hali halisi kwamba watu wapate raia mbili. Kama anafanya vizuri akirudi hata jimbo langu agombea, akinishinda basi ndio vitu tunavyovitaka. Lakini kama mbunge unajiamini, unafanya kazi vizuri, hata ukija na digrii zako, hata ukitoka Marekani unamkuta kingi kazuia hapo, utapigwa, unarudi unajipanga tena. Kwa hiyo tuondoe hofu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapeleka watoto wetu nje ili wapate knowledge ya kuja kulisaidia taifa. Na tujifunze hata Asia, walipeleka kwanza watoto wao Ulaya, wakaiga Ulaya wanafanyaje, walivyorudi kwao wakafanya mambo mazuri. Tuondoe hofu. Kazi nzuri Mheshimiwa Waziri, lakini nakusisitiza na kukuomba tena, Watanzania wengi wanaitegemea China. Hata humu ndani ukiangalia suti nyingi humu ni za Kichina. Mnakuna nini? Wengi tu tumekula Mchina. Sasa ukiweka masharti mwisho tutavaa feki ambazo si choice ya Watanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Hata nywele humu nyingi ni za Kichina.
Kabla Mheshimiwa Naibu Waziri Attorney
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.